Haleluya wanandoa, hai. Nami nimeomba kwa habari ya usaliti, mmeondoa chama cha upinzani, mmekiondoa kabisa. Mmeomba kwa habari ya zidi ya kazi za Ibilisi. Watumishi wa Mungu, tumaanishe michepuko, wamejipanga, wapo kikazi. Umenielewa eh? Wapo kikazi. Kwa hiyo lazima na sisi tumaanishe na tuwe kikazi. Unajua ukiomba kwa kumaanisha, Mungu ni mwaminifu, haijalishi itachukua muda gani, lakini Mungu ni mwaminifu. Watoto wa Bwana, nimemwona Mungu akifanya, watumishi wa Yesu sana. Kuna watu waliachwa, lakini kupitia maombi wale wanaume waliwatafuta na wakaomba msamaha na maisha yakaendelea. Sasa kwa nini shogangu unakata tamaa? Kwa nini shogangu unavunjika moyo? Kwa nini shogangu unataka unarudi nyuma? Hmm? Yuko Mungu anayeweza. Huyo mume ni Mungu alikupa, ni mume wa ujana wako, usikubali kumwachia. Hakikisha unalipigania hilo penzi, napigania hayo mapenzi yako. Yaani usiruhusu mtu yoyote, usiruhusu chama cha upinzani kikushinde. Mungu, ukimjua Mungu aliye upande wako, hutaogopa upande wa maadui. Kwao uko mkono wa mwili, kwetu uko mkono wa Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wacha tunyamaze, lakini tuseme kwa huyu Mungu. Lazima uingie katika ulimwengu wa roho, uambie Mungu, naikomboa nafsi ya mume wangu, naiita nafsi yangu kama Lazaro kaburini, toka kwenye hilo kaburi, toka kwa jina la Yesu. Kila malimbwata expire kwa jina la Yesu. Kila alichonyweshwa Bwana na kifisha kwa damu ya Yesu. Biblia inasema hata tukila vitu vya kufisha havitatuzuru. Mwambie Bwana kila alichoonyeshwa cha kufisha Baba kisimdhuru, kisiharibu fahamu wake, kisilete faraka, kisilete ugomvi kwa jina la Yesu. Ninamnyofoa kwenye mikono ya makahaba, ninamnyofoa kwenye mikono ya wachawi na malozi kwa jina la Yesu. Baba, ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu, moto teketezao ukaharibu hayo mawasiliano yao, na nachafua lugha yao, na wachafulie usemi shogangu.